Ndio simu yetu USB-C Type C. Hii ni kichwa chake, kichwa cha chaja LG. Hizi hapa ni earphones. Back kwenye chuma chenyewe kama unavyokiona hicho hapo. Tukiwasha chuma. Chuma hicho hapo kimewaka.
LG Wing. Hii ni simu yenye screen mbili na RAM GB 8 huku ndani ikiwa na storage ya kuhifadhi GB 256.
Nilichokipenda kupitia hii simu ni uwezo wako wa kuwa multitask. Umeona, uwezo wa kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja kwenye simu yako. Yaani unaweza kuwa umefungua kwa mfano huku YouTube, ukiwa unaendelea na mambo yako YouTube, lakini at the same time huku kwenye upande wa applications nyingine, labda kwenye upande wa screen ya chini ukawa unaendelea na applications nyingine. Umeona, mfano unaangalia mpira, unafanya nini, unaweza kuwa unaendelea huku kwenye applications nyingine. Umeona, huku kunaweza kwa option ukaongeza sauti ukapunguza. Umeona, kuongeza sauti ukapunguza, unaweza kuongeza mwanga au ukapunguza kwa huku kukiwa unatazama YouTube na huo. Lakini pia unaweza kaachana napo kaendelea na sehemu nyingine, kwenda kwenye settings, kwenda kwenye labda social medias na vitu kama hivyo, au wakati huo ukawa unamjibu mtu message kwa chini, huku wewe ukiwa unaangalia zako YouTube, unafuatilia kile ambacho unakifuatilia kwenye screen ya juu, huku unafanya mambo mengine kupitia screen ya chini. Kitu kingine ninachokipenda ni hii flexibility ya kukunja hii screen na kuifungua. Umeona? Anaweza kujikuta siku nzima tap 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 tap. Yes. Wake wa kamera pia sio mbaya.
Kamera tatu kwa nyuma, main ni 64 megapixel, huku ultra wide ni 13 megapixel na 12 megapixel kwa telephoto.
Ina option kama gimbal. Umeona, yani kwa hapa chini, umeona hapa kwenye screen ya chini unaweza ukaunamisha kamera yako.
Kama ilivyo kwa gimbal, LG Wing kamera yake utakapoifungua ina uwezo wa kuhamisha mwelekeo kwenda juu, kushoto, kulia na chini kwa kutumia kamera ya ndani bila kumove simu yako. Kwa content creators wanaofanya video, hii itawafaa zaidi.
Unaweza ukapan kushoto, kulia, umeona, ukaenda juu, ukashuka chini.
Upekee mwingine kwenye simu hii ni uwezo wa kutumia kamera ya mbele na nyuma kwa wakati mmoja. Hii kwa wanaouza bidhaa zao huku wanaelekeza, au kwa wale content creators wanaofanya reviews. Hii ni faida kipekee ambao huhitaji kufanya editing, bali una shoot direct kwa kamera mbili at the same time. Urefu wa skrini ya simu hii unaizidi simu ya Pixel 6 Pro ukiilinganisha. Ina skrini yenye inchi 6.8 kwa skrini ya juu, na skrini ya chini au skrini ya ndani ina inchi 3.9. Kwenye next video nitakupitisha kwenye matumizi zaidi ya simu hii na uwezo wa kamera zake zote, yani kamera ya mbele na kamera za nyuma. Simu hii utaipata kwa punguzo maalum kutoka MatumiziExtra iwapo utafika dukani kwa Sas Buying Area, Kariakoo, mtaa wa Likoma na Masasi, opposite na kanisa la KKKT, au wacheki kupitia social media @buying_area.